Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ya kheri katika Uislamu, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na ikamwafikia kuupata wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia dua zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe madhambi yetu, awape shifaa wagonjwa wetu waliokuwa majumbani na mahospitalini, na Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao, na sisi Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia. Baada ya utangulizi huo, kama kawaida yetu, siku ya Ijumaa ni siku ya kukumbushana katika mambo mbalimbali ambayo yanapitika katika ulimwengu wetu huu wa Kiislamu. Tupo katika mwezi wa Rajab. Hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Rajab yatakiwa tufahamu kwamba ni moja kati ya miezi minne mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, inna iddatu shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwa hakika miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Twatakiwa tufahamu ya kwamba hesabu ya miezi 12 hii si hesabu ya kupangwa na mwanadamu, bali hesabu hii ameipanga Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kama alivyotuambia fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal ardi. Hii ipo katika kitabu, katika maandishi ya Allah subhanahu wa ta'ala tangu pale alipoumba mbingu na ardhi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, akasema minha arba'atu hurum, katika hiyo miezi 12 ndani yake iko miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kwa rehema zake akaichagua kuwa hii ni miezi minne. Na mfasiri mkubwa wa Qur'ani ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ndiye ambaye ametuambia ni ipi katika miezi 12 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua kuwa miezi mitukufu. Mmoja katika miezi hiyo ni huu mwezi wa Rajab ambao tumeanza nao sasa hivi. Jambo muhimu hapa ambalo twatakiwa kukumbushana ni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, katika masiku hayo. Ndugu zangu katika imani, kuidhulumu nafsi yako ambako Allah subhanahu wa ta'ala anakuzungumza hapa ni kwa kufanya mambo maovu katika miezi hii minne mitukufu. Mtu umeingiliwa na mwezi wa Rajab, ukifanya jambo lolote baya katika mwezi huu, basi jua kwamba wewe utapata adhabu kubwa zaidi, utapata malipo mabaya zaidi. Na pia kuidhulumu nafsi yako katika miezi hii ni kuacha kufanya mambo mema. Katika kipindi hiki cha miezi mitukufu, twatakiwa tujipinde katika kuhakikisha kwamba tunafanya kila aina ya kheri ambazo sisi twaweza kuzifanya. Ikiwa waweza kufunga, funga sana. Ikiwa waweza kutoa sadaka, toa sana. Ikiwa waweza kusoma Qurani, soma sana. Ikiwa waweza kufanya jambo lolote la kheri katika kipindi hiki, hakikisha kwamba unakimbilia kheri hii, kwani malipo yake ni makubwa kuliko katika miezi ya kawaida. Na ujiepushe kufanya mabaya katika miezi hii, kwani pia adhabu zake ni kubwa zaidi. Na kwa bahati mbaya, kitu ambacho napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika miezi yote ambayo tunayo, huu mwezi wa Rajab ni mmoja kati ya miezi ambayo imepata bahati mbaya juu yetu sisi. Ni mwezi ambao kila aina ya uzushi watu wanazusha katika mwezi huu. Mambo mengine hayafai hata kuyazungumza. Juzi juzi hapa nimetumiwa message, mtu amenitumia message ya kwamba kuna aina fulani ya istighfar kwamba ukiifanya hii katika mwezi wa Rajab mara 1000, basi we hata kama ulikuwa ni mzinifu, we ulikuwa ni mlevi, we ulikuwa humwabudu Allah, we ulikuwa hufanyi chochote, basi wewe utasamehewa madhambi yako yote.
Ndugu zangu, tusifanye mchezo na dini. Kwa hakika mtu ambaye anafanya dhambi katika madhambi makubwa, ni lazima mtu huyu afanye tauba, na tauba ina masharti yake, lazima ayafuate. Tuache kusikiza maneno ambayo hayana misingi, hayana dalili, tuyafuate maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametuongoza katika kuyafuata. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kujipinda kufanya ibada katika miezi hii mitukufu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kujiepusha kufanya mabaya katika miezi hii mitukufu na miezi mingine. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.